Bismillah Mola msitahiki, kakuumba mja na umiliki, na ukamiliki visivyo haki. Umelenga nini siku ijayo? Fahamu zamani ulihujaja, Mungu kamuru na umekuja. Uliloletewa mwana si hoja, bali uyafanye ayatakayo. Basi madhaifu walodhalili huwa maarufu kwa zao hali. Mfano nadhifu ni Waswahili, wananufaika kwa lugha yao. Wema wa amani ni wa Rasuli, Allahumma swali wa salim ali. Itoshe dibaji isende mbali, ili tuje kwenye makusudio. Bali takabula huko kufika, shikamoo kubwa tunatamka. Na nyie wapenzi wetu kwarika, muwe hamjambo siku ya leo. Usiku wa kucha mkubwa sana, na ni siku nyingi hatujonana, na kwa hivi leo tumekutana. Basi sikizeni tulio nayo, tulokuja nayo ni shukurani, shukura ya dhati si ya utani. Nchi itimizi miaka 60 tangu mapinduzi yavunje tayo. Mapinduzi yetu yenda sambamba na elimu yetu inoturemba, faida ambazo tumeshakumba zashinda kiwango na kadirio. Ingawa wakati wa wakoloni sisi wataalamu ela kwa dini, mambo ya sekula tulitamani, wakatuzuia tusiwe nayo. Wakijua vyema Wazanzibari, fahamu wanazo tena nzuri, wanabeba pima penye shubiri, hivyo akatupa kwa makisio, na yalidhihiri kwa wachache wala wasaini kwamba wawache, na ndo hao hao haya vya miche mithili mtango utambao. Sasa wataalamu wa Zanzibar wamekuwa nyota na si wahaba, nchi mbalimbali wanawabeba, na wasiridhike ila kwa wao. Imepata mwendo elimu njema, tena kwa kishindo cha kujituma, na vyake vitendo vinarindima, lengo ni vijana wawe na ngao. Zamani elimu ya kiamali, evu ni hiari si ya kujali, walakini sasa kiserikali, mitaala yake sote tunayo, na haibagui nani asome, kila mahitaji
Atazame, huru na nguvu ajisukume, ayenende fani aitakayo.
Sasa yo elimu miaka 60, kuna wahitimu wao wadhani ta elimu zao zine thamani, wakiuke tamaduni za kwao. Wasanii wetu wamethamini, wembe na wavae kiutusani, kisa wamemwona Marekani kavaa kijaa katika show.
Kijani neno la ukosefu na kuvaa ovyo ni upotovu. Vijana kwa wigo tunajisavu na tumepoteza mwelekeo. Kijana wa Ghana Heri Kunte kachochoa nywele kichwani kote, ukaona vyema nawe ukate, watu si jamii ulionayo.
Na utamaduni mwema wa kwenu umeusaliti kwenye kipenu, hivyo usingoje kupata tunu, zawadi na sifa kwa wajuao. Kwa utamaduni ule wazazi, kwa utamaduni uchape kazi, kwa utamaduni usiwe mwizi, na hayo ndo hasa matarajio.
Na mtamaduni mila hakengi, humo ni kurea havuti bangi, wala hafiki kuitwa kitangi, kaja heshima katika moyo. Msanii mwema hajipandishi, msanii mwema hana matashi, msanii mwema hadhalilishi, zidi ya elimu alionayo.
Serikali yetu inatutaka tuwe waungwana leo na miaka, na ndo mitaala ikaliweka, sumi somo jipya liwe teteo, somo liwajenge wana malezi, wawe wabunifu kwa kila kazi, wajenge na afya yeshe maradhi, wawe wazalendo kwa nchi yao.
Mana mzalendo mweo tasisi, hafati mkono mithili fisi, hathubutu mwana kumnajisi, husaka ajira yenye mafao. Mfano mzuri ni Fei Toto, Fei yuko vyema hana mikato, na ajira yake fedha nzito, na ni visiwani hajui hayo.
Ya kwamba sukuli chimbuko jema la wana michezo kupata neema. Burahimu Baka aliposoma ndo apoibuka na sifa hiyo. Wengi hawajui ya Mudathiri kaza mpira tangu nasari, na alipongia Puraimari Katambulika kuwa tishio.
Tunatoa wito kwa wanafunzi, elimu michezo ni kuvienzi, na utamaduni hizo ni ngazi ziwapazo watu maendeleo. Miaka 60 zishe lawama, iwe basi kuiba mali za umma, dawa za kulevya zina hujuma, yote ni madhila tusiwe nayo. Kajiwenge mwana ataepinga, kajiti kwenye wara mchanga, na wara mchanga nyumba ya nyenga, asingoje pole kwa kusudio.
Na kama twakiri ni waungwana, tendo la kubakwa mama na wana halitatujenga zaidi lana na maangamizo tukusanyayo.
Mola vibariki visiwa vyetu, watukutu wote wapambe utu, watambue kwamba ari si kitu, pia mafisadi hawana vyeo. Tamati tuwasewe mwanafunzi, pendo la udhati ni la mzazi, na mwalimu wako ndiye mlezi, ukiwakiuka ni hasarayo.